Papa papa na ngai papa tunawaombea kwenye ndoa yenu, tunawaombea kwenye ndoa yenu, Mungu awatangulie.
Yeah, huyu hapa ni Ambrose Cody Dedo ndani ya Heri Media. Yeah, leo na furaha kubwa sana kwa sababu niko na brother hapa, kweli na furaha kubwa sana. Na pia leo tunaenda kupiga mastori na kijana ambaye yuko mbele yenu hapa. Cha kwanza kabisa usikose kusubscribe channel yetu hapa inaitwa Heri Media. Na pia comment. Kijana ambaye yuko mbele yenu ataenda kujitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani na ametokea wapi na mengi mtazidi kuyajua. Yeah, bro, unaitwa nani jina lako?
Yes, mi naitwa NADOBOY kwa jina maarufu tu, nitajitambulisha kwa hiyo kwa sababu nikisema jina langu la asili kidogo lina utata.
Jamaa kasikia aibu, utasema amesikia aibu ya kusema jina lake.
Yeah.
Maybe kuna siri kubwa ambayo imesababisha tufiche jina lake. Yeah. Na pia mi na baadhi ya maswali napenda nimuulizie brother yangu hapa. Maana amesema anaitwa NADOBOY, najua mnamfahamu. Ni yule ambaye aliigiza moja movie ambayo nimesahau jina hapa kwetu Lancaster. Maybe anaweza kanikumbusha na jina la hiyo movie.
Movie yenyewe inaitwa, kwa sababu nimeigiza movie nyingi, lakini hiyo ambayo unaisema nadhani tulikuwa tunaizungumzia, nadhani hiyo itakuwa short story, yani story fupi.
Yeah. Okay. Movie yenyewe inaitwa Short Story. Pia mimi kuna jamaa mmoja alinipigia simu akauliza eti kama mbona huyu jamaa NADOBOY hatumuelewi, mara acheze mpira, mara aimbe kwaya, mara yuko comedy. So leo tunakuja kujua ukweli yote kuhusu NADOBOY. Kwa hiyo mimi naanza na swali moja kwa moja. So NADOBOY, kuna jamaa akaniambia eti kama wewe kwa nini unapenda, yaani mambo yote unapenda kumix muda mmoja.
Unajua kwanza, kitu cha kwanza, kiuzushi kabisa, usitake mtu akuelewe kwamba wewe ni mtu gani.
Yeah.
Cha kwanza hicho. Alafu kitu cha pili, mi kucheza mpira ni kipaji changu kabisa.
Okay.
Yeah, na kuimba pia ni kipaji changu. Yaani kitu chochote ambacho unaniona mimi nakifanya na kikakufurahisha, basi ujue hicho ni kipaji changu. Huwa sifanyi kitu kwa sababu ni kufanya tu. Nafanya kitu ambacho mimi najisikia na naona kwamba hiki nikifanya kidogo, sifanyi kwa sababu ya mafanikio, hapana. Nafanya kwa sababu ya watu wengine wafaidi. Hivyo.
Okay. Kwa hiyo usishangae kama NADOBOY akafanya kitu kingine cha ajabu sana tofauti na kuimba au kucheza comedy au na pia na swali lingine ambalo ningependa nijue umeanzia wapi mpira wako na hadi kwa sasa unacheza kwa timu gani?
Unajua mi mpira nimeanza ningali mdogo sana. Nilianza kucheza mpira bado mdogo.
Yeah.
Mdogo kabisa, nikawa nacheza kwenye timu ya mabingwa. Mabingwa NA pale kambini Nyarugusu.
Yeah.
Tukacheza mabingwa, tukacheza, lakini unajua tunakuwa, kukawa timu ya Makabe B, Makabe ya watoto.
Yeah.
Tukawa tunacheza mle namba 7 kabisa, panga panguo. Nikatoka pale nikawa nacheza kwenye timu ya Makabe, tukapandishwa, tukawa tunafanya mazoezi kule, lakini hatukuwa tunapata nafasi kwa sababu unajua Makabe ni timu ambayo kwa zamani, huko zamani sana ilikuwa ni timu ya kukariri, yani wanakariri wachezaji wao. Hata uende pale ukafanya mazoezi kiasi gani, hawezi wakakupa. Utakuta tu anakuambia kwamba yeah, mechi zenu zinakuja, hizi ni zetu kwanza. Unaelewa? Yeah, kwa hiyo mpira nilianza kucheza zamani sana na nikatoka hapo nikaja Marekani. Marekani nilikutana na timu ya Lancaster Boys hapa kwetu. Yeah, timu ya vijana tu, vijana watoto watoto, lakini mambo yao ni makubwa sana. Yeah.
Yeah, naamini utakuwa umemuelewa NADOBOY amesema kama timu yake ya kwanza kabisa inaitwa Mabingwa. Na leo ipo kwenye timu ya Lancaster Boys, lakini alipotoka Mabingwa aliingia Makabe Hasira. Najua wengi wanaifahamu, ni wale watu ambao unakuta hata wapigwe magoli 100 lakini imani iko pale pale. Au sio bro?
Yeah, imani, tulikuwa na imani sana kwa sababu tulikuwa tunaipenda timu yetu na mpaka hivi tunaipenda timu yetu.
Okay, naamini umemuelewa NADOBOY. Na pia hapa Lancaster sijui kama unacheza namba ngapi hapa Lancaster kwetu.
Baada ya kufika Marekani, kwa sababu nilikuwa naona, yani tuseme kwa mfano kwa Marekani hao wazungu, ukicheza na wazungu yani unakuwa kama five, tuseme hivyo.
Yeah. Yeah, sacrifice. Yeah.
Yeah, yani unakuwa unacheza, yani unacheza namba zote kwa sababu wazungu kwa kucheza mpira wapo sana. Yaani unacheza kwanza kiwango chako kinashuka. Unaelewa? Ukiwa unacheza na wazungu. Kwa hiyo nilianza kuona mimi nikicheza kwenye winga, hizi winga nakuwa kama yani sipati mpira, kaa kule natulia, nakuwa kama baridi.
Yeah.
Nikaona hamna, inabidi ni change, niwe nacheza kwa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo Messi mwenyewe, ukimsikia Messi. Mimi na Messi hatuna utofauti. Utofauti ni Messi ni, nadhani mimi ni mrefu kuzidi Messi, ndio huo utofauti.
Okay, poa. Na pia na baadhi na swali hapa napenda nikuulizie kuhusu jina lako Nado Boy, sijui kama nani ndio alikupatia mwenyewe ndio ulijipanga tu.
Jina la Nado lilitokana na mpira. Mimi nilikuwa nafunga sana Afrika.
Oh.
Kwa yeah, nilikuwa nafunga sana Afrika.
Oh. Oh.
Wakati nilikuwa Afrika nilikuwa nafunga sana na celebration ilikuwa ni moja tu ya Nado.
Okay, kwa hiyo jamaa anasema eti yani akiona tu goli acheze na goli. Ndio maana akapewa jina Nado. Yeah, huyu hapa ni Nado Boy na ukipenda kumuona tu fresh, ingia hata kwenye Henri Media na mimi kuna clip fulani hivi anapiga pesi nzuri sana. Na hata Nado tunaenda kuhusu uimbaji wa muziki huu, let me say like kwaya. Ameanzia seme kwaya hapa hapa Marekani au nyumbani Afrika?
Hapana, kwa nilianza Afrika. Nilianza Afrika ilikuwa mwaka 2016 nadhani. Afrika nikawa naimba msingi, nilianza msingi kwa sababu unajua kwenye kule kwetu zile kanisa za Mitonde inabidi uanze kwenye msingi na pale ilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo nilianza kwenye msingi na nikaishia kwenye msingi kwa sababu sikuweza kuwa na miaka mingi ya kuimba pale, nikaja huko.
Okay, kwa hiyo Nado hapa najua umemuelewa, ameanza kwenye msingi pale, lakini sijui kama anaweza kwa mwalimu wake wa kwanza kabisa yeye kuanza kumfundisha kuhusu kwaya.
Nilikuwa naimba kwenye kanisa la Free Methodist Church Mitonde Sector D pale ku MAM.
Yep.
Mwalimu wangu ambaye nilikutana naye kwanza alikuwa ni kijana mwenzangu na ndio maana tuliwezana kwa sababu mwalimu wangu mimi alikuwa anaitwa Ibochwa. Ibochwa sasa hivi yuko huku. Tulikuwa kwenye harusi yake wiki zilizopita hapo nyuma. Yeah, jina lake alikuwa anaitwa Ibochwa.
Lakini ndo mwalimu wa kijana wa Mwamba Nado Boy kwa sasa anajiita Mwamba Nado Boy. Na pia nimeshukuru kwa sababu amezidi kutuweka wazi zaidi sana, maana sio kama watu wengine, maana mtu mwingine ukimuuliza mwalimu wake anaficha, sasa sijui kama anasikia aibu au vipi. Tuende kwenye comedy Nado, najua wewe ni comedy mzuri sana. Tu kidogo kuhusu ile ngoma, alifikiria nini na alianza lini ile kazi ya comedy?
Comedy. Comedy nilianza ilikuwa mwaka gani? Nadhani ilikuwa mwaka 2019 ndo nilianza comedy. Comedy ni kitu ambacho mimi nakipenda. Mimi mwenyewe ni comedian. Hata ukikutana na mimi kwenye live, nafasi yoyote ambayo utakutana na mimi, mimi mwenyewe ni comedian. Kwa hiyo nilipopata ile chance ya kusema kwamba kwa sababu kakaangu mimi Joel alikuwa na camera, alikuwa na kompyuta pale nyumbani na vilikuwa havifanyi kazi vizuri kwa sababu alikuwa na matembezi mengi kazi. Kwa hiyo nikaona hii ndio chance. Nikawa nachukua vile vitu vyake na shoot na edit mwenyewe na post, na edit mwenyewe na post. Lakini nikaona haitoshi, inabidi nitumie na simu pia.
Yeah.
Kwa sababu kuna mama fulani anaitwa Anna anaishi Texas. Nilimuonaga anafanya kazi kama hiyo moja, lakini mimi nikaona mbona naweza nikafanya hivi afu nikaboresha zaidi yaani nikaenda kinjia yangu mimi mwenyewe. Unaelewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaamua kujikita huko nako pia, nikafanya video ni nyingi ambazo nilifanya kwa sababu nilikuwa yaani ndio kitu sasa mimi mwenyewe nilikipenda, kuona ndiye hapa ndo kuna njia hapa. Nikaona niende humo.
Okay. So mimi nitasema kweli mimi nafurahi sana kwa sababu najua unazidi kufuatilia Nado Boy na pia nitamuuliza video yake ya kwanza kabisa ya kuigiza ya comedy. Yaani ngoma ambayo alipiga akasema ah, kweli ngoma mimi ni nzuri sana kwangu. Sijui kama anaweza katuambia ni video ipi ambayo aliwahi kuifanya afa akaona hii hapa kweli nimeua.
Video ni nyingi. Mi video zote niliua. Hamna video ambayo nilifanya vibaya.
Au sio?
Zote niliua.
Okay, au pengine wengine wangependa wajue labda kuna mtu ambaye anakusupport mambo kama hayo.
Kunisapoti hapana, nafanya tu kwa upendo wangu mwenyewe. Hamna mtu ananisupport. Labda familia. Yaani tuseme familia mi hamna watu wao wanakuanga wanasema kwamba oh, tunakuanga tunakupenda sana. Hamna mtu anakuanga ananipenda mimi na kuachi vitu vyangu, yaani kuangalia vitu vyangu kama mama na baba. Yaani utawakuta tu hapo. Wanaweza wakanisema nikienda wanaweka. Wanaangalia.
Najua unampata fresh Nado Boy. So inawezekana wewe ukaona Nado Boy ameposti video yake alafu ukapita ukaidharau, lakini nyumbani anaiwatch kila siku kila saa na kusupport na support.
Kila siku.
Yaani kweli upendo kwanza unakuwa unaanzia kwa nyumbani, mengine baadaye. Jamaa anaridhika kwa sababu anaposti hiyo video na pia amjui nani ambaye ataweza kucomment, lakini anashangaa nyumbani kwao. Lakini mimi na swali fulani napenda kwa niulize.
So kuna video moja comedy jamaa aliongea kuhusu wazazi wanachukua hela za watoto. Sasa sijui kama mzazi wako alijisikiaje kuhusu ile video.
Baba yangu kwanza huwa hajali kwenye mambo haya nani, kwa sababu anajua ni mambo ya mila na desturi. Kwa hiyo mimi nikisema ni kama najitetea tu, kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kumwambia bwana tamo ya mali, yaani nilikuwa namwambia washushe hizo mali kidogo, lakini kwa sababu nishawahi kuona kwenye nani nyingi, babangu ndo anakuaga anaenda kula anaongea sijui bokonda blue, tutie mali ni 15 sijui vitu gani, yeye ndo anakuwa pale ndo kichwa. Kwa hiyo mimi kuna siku niliwahi kumwambia kwamba hizi kwa nini msizishushe, msiongee nyewe kwa nyewe mkazishusha. Hakuwahi kunijibu. Kwa hiyo nikaona kama ukujibu sana kujibu kwenye songi huko.
Yo, kwa jamaa aliamua kabisa apige ile ngoma apitishe ili watu wazidi kuelewa.
Yeah.
Najua tu unajua mtu akiposti kitu sio tena anamwambia mtu mmoja but atakuwa anaambia yani dunia nzima. Maana akiposti kule anatia public, yani jua watu wote lazima wasikie hiyo ngoma. Hapa ni NADOBOY, najua unazidi kufuatilia mengi sana kuhusu NADOBOY. Na pia kwa sasa nitaenda kumuuliza swali moja ambalo kwa sasa najua hivi tunafikia mwisho wa mwaka, sijui kama naandaa kitu gani kizuri sana.
Yeah, vitu ni vingi. Vitu ni vingi, kichwa kimejaa madini. Watu kwa sababu bado tuna uzima, Mungu anazidi kutuimarisha. Yeah, mambo ni mengi. Yeah. Mambo ni mengi.
Ya kwa jamaa akasema eti tujiandae na pia mambo ni mengi sana kichwani mwake, maana anaandaa vitu vingi sana. Na mimi naamini huu mwaka hauwezi kaisha hivi kwa sababu namjua sawa NADOBOY. Pia nitakawaambia washabiki wako ambao wanakuangalia kwa sasa hivi neno gani ili wazidi kupata moyo sana katika vitu ambavyo unavyofanya.
Yeah, kitu cha kwanza nasema asante kwa kuwa mnanifuatiliaga kila siku. Nakwambia mimi nina muda kidogo sitoi video yoyote ya comedy. Lakini ukienda kule kwenye YouTube channel yangu nakuta zile video zinaangaliwa bado. Unaelewa? Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wanaupenda, yani watu wana love. You know what I mean? Yani watu wana love, watu wanapenda kitu ambacho unakifanya. So kitu cha kuambia ni kwamba mimi nawapenda sana, nawapenda wote kabisa, wote. Yani sina kipimo cha upendo kwao. Na Mungu azidi kuwabariki kwa sababu ni ya kumsupport mtu japokuwa haunitumii hela, lakini the way tu unaenda pale una watch, una subscribe, inakuwa inaonyesha upendo kwa mtu. Kwa hiyo mimi niseme tu asante sana, na pia wasichoke. Mimi nilikuwa nimewatuliza kwanza kidogo, nilikuwa nimewaweka kwenye break, lakini mambo yanayokuja ni makubwa sana. Makubwa, makubwa kweli kweli.
Yaani kifupi jamaa akasema eti kama mjiandae, na pia ni Ambrose Godijedo na hii hapa ni Heri Media. Please usikose kusubscribe na pia kwa kujua mengi zaidi kuhusu Radio Ambrose Godijedo ndani ya Heri Media. Kwanza kabisa usikose kusubscribe channel yetu hapa inaitwa Heri Media. Thank you.